Naitwa nani?
Tuelezee tu, tunakuomba.
Naitwa Epi Emmanuel Jabu.
Tuambie ulichoshuhudia.
Nilichoshuhudia mishale ya saa 6 nilikuwa naenda baharini kujisaidia na mtoto mdogo. Nilivyoenda baharini tukakutana na yule baba kavaa shati ya drafti ya mikono mifupi. Tulivyokutana naye yule mtoto mdogo akamsalimia yule baba akapokea, ila Kiswahili chake sio cha umu. Alivyopokea si tukaenda, tulivyoenda tukajisaidia tukamaliza, tukaanza kugeuza. Tulivyogeuza yeye tukamkuta kasimama kwenye mchongoma karibu na barabara. Kasimama hivi. Alivyokuwa amesimama akaweka mikono yake huku nyuma. Alivyoweka mikono yake nyuma alikuwa amejifunga kitambaa cheusi na bagarashia. Huyo mbaba ni mrefu, ni mnene. Tulivyomaliza hapo sisi tukawa tumesimama tunataka tuvuke barabara. Tulivyotaka kuvuka ile barabara yule baba ndo aka nyuma yetu akaongea wao akbar, tunageuka ndo akatoa zile silaha. Ndo akampiga, alitangulia kumpiga upande wa ushoto ndo akaja upande wa kulia. Yule upande wa kushoto ndo akakimbilia wapi? Baharini, maana alipigwa ya hapa. Yule mwingine ndo akapigwa akafa hapo hapo. Alivyoona yule wa ndani kafa, inabidi amvue ile silaha haraka haraka, akaivaa. Akaenda kwa yule kaka mwingine akamvua, akawa ndo anaitumia ile nyingine, akawa kaivaa. Ile nyingine ndo akawa anafanyaje? Anaitumia. Kati ya kuitumia hapo, askari mmoja alikuwa huyu matrafiki wa barabarani ndo akawa anataka afanyaje, avuke barabara ili afanyaje, akimbie. Ndo akapiga hivyo alivyopiga, akamshtua hivi, alivyompiga akadondoka yule askari. Alivyodondoka nilivyoona yule askari anakimbia, nikawa nimetanguliana naye askari, mimi nilikuwa yeye yule askari kwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Yule mtoto mdogo akasema ah, akamwambia kaa kimya. Yule mtoto akanyamaza. Akasema tokeni hapo. Sisi tukawa tunaogopa, tunakimbia, tunaongozana na nani? Na yule askari. Akatuambia tokeni hapo. Kwa hiyo sisi tukakimbia. Tulivyokimbia tumevuka barabara, tumekimbia tumeenda hivi, akafanya na hizo silaha. Alivyomaliza hapo kuzimimina hizo silaha, yule trafiki kumbe kaumia bado kadondoka. Ehe. Alivyomaliza hapo, alivyomwona yule askari kadondoka hapo, inabidi afanyaje? Amkimbilie yule askari. Yule askari akawa anakimbia, anajitahidi anakimbia. Yeye yule baba alikuwa hakimbii sana, alikuwa anatembea tu mwendo wa dharau. Alivyokaribia pale kwenye bango, akasemaje kauli yake? Akasema kimbizeni magari, mnashangaa nini? Unaona? Alivyomaliza kuongea hivyo, mnashangaa nini? Akasemaje, wewe kimbia ila nitakukamata tu.
Alikuwa anamwambia yule askari.
Wewe kimbia, mimi nitakukamata. Unaona? Yule askari bado tu anaendelea anafanyaje? Anakimbia kwenye ile bango kwa mbele kidogo tena akadondoka. Akasema wewe hangaika ila mimi nitafanyaje? Nitakukamata tu. Umeona? Wameenda wameenda, akatokea askari, akatoka humu kwenye benki. Wakaanza kufanyaje? Kupambana naye, kupambana naye, akirusha, akipiga naye anapiga. Akipiga naye anapiga, akipiga naye anapiga. Umeona? Mwisho wa siku yule mbaba nani silaha yake ilikuwa imesha sasa zilikuwa zimeshafanyaje? Zimeisha. Ndo akaamua kusimama hivi, akanyanyua mikono, akaongea Kiislamu, akapiga magoti. Alivyopiga magoti alikuwa amenyanyua na mikono yake.